Action, twende.
Yes, mi kwa majina naitwa Ndugu Salim Nganga. Ningependa kuongea mambo kuhusu hii mambo ya huyu msichana ambaye alichomwa kwa sababu ya kuweka tattoo ya Ruto. Swali ni moja. Huyu msichana alikuwa na uhakika kabisa watu weko na issues na Ruto kabisa, na alikuwa anasikia watu wanaenda, na aka make sure kwamba amechora tattoo ya sura ya Ruto kwa mwili wake, na akatoa nguo kiwango kwamba akitembea watu wanaiona. Alikuwa ana expect nini? Vijana, kuchora vitu zile ambayo unachora kwa mwili wako na sio vile ambayo unavaa, si mbaya, una haki ya kuvaa, but ujiadhari kukenjeri watu. Wakati ile unakenjeri watu, huo una expect wa react aje? Kwa wale ambaye mnajidai kwamba mko na two term, nataka kuwaonya leo, tafadhali piteni mahali ambayo mnapita, mheshimu watu wale wengine, si ambao tuko hiyo one term. Tunajua sababu ya kuwa one term na tuna uhakika kwamba mambo ambayo tunayefanya ina haki na hakuna njia ambayo tunataka kuacha sheria. Wakati ambao unachora vitu zako ambazo ziko against sisi na kupita kwetu na kutukenjeri, huo una expect, huo unaelewa kwamba si ni human being like you, na tunaweza kuwa na hasira na tufanye mambo ambayo haifai. Tafadhali wewe kijana, wewe msichana, wewe mzee ambaye uko na akili timamu, tafadhali unapofanya jambo ufikirie, wacha mambo ya kukenjeri watu na kuongea mbaya kuhusu watu. Wakati ile ambayo tulikuwa tunaongea tukisema one term, tunateteanga pesa zetu zile ambayo tunatoa kama taxes, taxpayers money, na hatutaki mambo mengi. Kwa wale ambao walifanya hiyo jambo, siwezi kuwalaumu mimi, kwa sababu jambo la kwanza, kama angewakenjeri hawangefanya kitendo kama hicho. Yeye makosa ni yake, na nadhania imekuwa funzo kwa wengine. Kwa wale ambao unatarajia kufanya jambo kama hiyo, ujaribu kutoa. Biblia takatifu imekataa mambo ya kuchora kitu chochote kwa mwili. Ukiangalia Korani imekataa kuchora vitu kwa mwili. Mbona wewe mwenyewe unachora mpaka sura za watu, mpaka ile ya kukenjeri watu? Ole wako kama wewe mwenyewe umechora, kwa sababu mambo itakupata. Usije kalaumu, unasema polisi utawaita, ufanye ile mambo utakayofanya, lakini hii mambo utakayofanyiwa na wale ambao wanakenjeri itakuwa shida kwako. Mungu awabariki, awape uwezo na awape hekima. Asanteni.